Imepokelewa kutoka kwa Ubaidillahi ibn Mihsan al-Ansari al-Khatmi radiyallahu anhu, Allah amuie radhi. Qal, amesema Ubaidillah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma za Allah na amani zimfikie. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote yule atakayeamka. Man asbaha, yoyote yule atakayefika asubhi, minkum, miongoni mwenu, aminan fi sirbihi, akiwa ni mwenye amani katika nafsi yake, muafan fi jasadihi, mwenye kupewa afya katika mwili wake, indahu qutu yaumihi, anayo au anacho chakula cha siku yake, fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba mtu huyo amekusanyiwa dunia. Muda wa kuwa ana amani katika nafsi yake, mwili wake hauna maradhi, chakula siku yake ile kipo. Fakaannama hizat lahu dunya, kana kwamba mtu huyo imekusanywa kwake dunia, kwa sababu unaweza ukawa chakula unacho lakini afya haipo vizuri. Wawezekana ikawa chakula kipo, afya ipo vizuri, lakini nafsi yako haipo katika amani, kuna vita. Kwa hiyo anasema fakaannama, kana kwamba mtu huyo hizat lahu dunya, amekusanyiwa dunia, bihadhafiriha, hadhafiriha kwa maana kwa mikono yake yote miwili. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala hadithun hasan, Imamu Tirmidhi akasema hadithi hiyo ngazi yake ni ngazi ya hasan. Katika ilmu mustalahi alhadith tuna hadithi sahihi na sahihi nayo imegawika, kuna sahihu lidhati na kuna sahihu lighairi. Alafu kuna hadithi ni hasan, na hasani yaye yenyewe imegawika, kuna hasanun lidhatihi, kwa maana yenyewe kama hasan ni sahi, yenyewe kama yenyewe ni hasan, lakini kuna nyingine ni hasanun lighairihi, kwa maana kupitia na riwaya zingine ikainyanyua hadithi mpaka kufikia ngazi ya hasan. Kwa hiyo hadithi hiyo Imamu Tirmidhi anasema ni hadithun hasanun, ni hadithi iliyokuwa katika daraja ya hasan, ina maana ipo chini ya hadithi sahihi. Akifasiri neno sirbihi ay bikasri sini, kwa kuitia kisra sini, almuhmala, isiyokuwa na nukta, ndo maana ya almuhmala. Kuna mujama na muhmala. Muhmala isiyokuwa na nukta, kwa maana siyo shini. Akisema mujama maana yake ni shini. Ai nafsihi, neno sirbihi analifasiri kwa maana ya nafsihi. Waqila, na pamesemwa hapana, siyo nafsihi. Man asbaha minkum aminan fi sirbihi ai fi qaumihi. Kwa hiyo hiyo ni tafsiri nyingine, lakini qila wanasema ni katika zile siyaghi tamrid, ni katika ile miundo yenye udhaifu. Wa an Abdillah ibn Amr ibn al-As, na imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, Allah awawie radhi wote wawili, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakika mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, qad aflaha man aslama, qad aflaha man aslam, amefaulu yule aliyesilimu. Waruziqa kafafan, na akaruzukiwa chenye kutosheleza. Waqanna'ahu Allahu, Na Allah akamkinaisha mtu huyo bima atahu, kwa kile alichompa, kwa maana Allah akamtosheleza kwa kile alichompa. Kwa hiyo ukipata bahati ukawa Muislamu, ukawa umeruzukiwa na Allah akakutosheleza na kukukinaisha kwa kile ulichopewa, alhamdulillah, wewe umefaulu. Wa an Abi Muhammad, na imepokelewa kutoka kwa Abi Muhammad anaitwa Fadala ibn Ubaid al-Ansari, Fadala ibn Ubaid al-Ansari radiyallahu anhu, Allah amwie radhi, annahu, kwamba yeye samia Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqulu, akisema, tuba, kheri iliyoje, liman hudiya lilislami, tuba, kheri iliyoje, liman hudiya, kwa yule aliyeongozwa, lilislami, kuelekea Uislamu. Wa kana aishuhu, na yakawa maisha yake kafafan, yenye kutosheleza, wa qanaa, na akatosheka nayo. Kafafan, kwa maana si mapato mengi, maisha yake ni ya wastani, lakini waqanaa, na akatosheka au akatoshelezeka na maisha hayo. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasanun sahihun, hiyo ni hadithi iliyo katika ngazi ya hasan lakini pia sahihi. Wa an Ibn Abbas, na imepokelewa kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah awawi radhi, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yabitu layali almutatabi'a, alikuwa analala. Yabitu, yabitu moja ya tafsiri zake ni kuupitisha usiku, lakini pia kukesha. Mwenyezi Mungu kule anasema walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, na wale ambao wanaokesha kwa ajili ya Mola wao sujadan, hali ya kuwa ni wenye kusujudi, wa qiyama. Kwa hiyo kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yabitu layaliya almutatabi'a, anayakesha masiku yenye kufululiza, tawiyan wa ahluhu la yajiduna ashaa. Tawiyan kwa maana kwamba usiku wenye kufululiza tena ulio mrefu. Wa ahluhu, na familia yake, kwa maana wake zake, la yajiduna ashaa, hawapati hata chakula usiku. Wa kana akthara khubzihim khubzu shairi, wa kana, na alikuwa Mtume, akthara khubzihim, sehemu kubwa ya mikate yao, khubzu shairi, ni mkate wa shairi, na mkate wa shairi hauna thamani kama ilivyokuwa mikate mingine. Sawa. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasanun sahih, ni hadithi iliyokuwa katika ngazi ya hasan tena ni sahihi. Wa an Fadalata ibn Ubaid, na imepokelewa kutoka kwa Fadala ibn Ubaid radiyallahu anhu, Allah amwi radhi, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana idha salla binnasi, alikuwa anapowaswalisha watu, yakhiru rijalun, wanadondoka wanamume, wanadondoka watu, min Qamatihim, kutoka kwenye vimo vyao, kutoka katika visimamo vyao, fi salati, ndani ya sala, minal khasasati, kutokana na njaa. Wahum, na hao waliokuwa wakidondoka kwa sababu ya njaa, ashabu suffa, ni wale watu wa Sufa ambao walikuwa mafakiri wanaokaa katika barza ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa maana barza ya msikiti. Hatta yaqula al-a'rabu, mpaka wakawa wanafikia pahala mabedui wanasema, haulai majaninu, hawa ni wandawazimu hao. Fa idha salla Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anaposwali na kumaliza, insarafa ilaihim, anawaendea. Faqala, akasema Mtume, lau ta'lamuna ma lakum inda Allahi ta'ala, lau ta'lamuna, lau mungelielewa, ma lakum, kile munachostahiki, inda Allahi ta'ala, mbele ya Allah mtukufu, la ahbabtum an tazdadu faqatan wa hajatan, la ahbabtum, mungelipenda nyinyi, an tazdadu faqatan wa hajatan, kuzidi umaskini, uhitaji na hali ngumu. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema tena Imamu Tirmidhi, hadithun sahih, hiyo hadithi ni sahihi. Neno al-khasasa maana yake alfaqatu waljuu shadidu, ni hali ngumu na njaa kali. Kule katika sifa za wale Ansari, watu wa Madina, Allah anasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Neno al-khasasa maana yake alfaqatu ni hali ngumu, waljuu shadid, na njaa kali. Wa an Abi Karima, na imepokelewa kutoka kwa Abi Karima anaitwa Al-Miqdadi ibn Ma'di Yakriba, anaitwa Al-Miqdad ibn Ma'di Yakriba. Na hilo neno Ma'di Yakriba linasomwa kwa matamko mawili. Unaweza ukasoma Ma'adi Yakriba na Ma'adi Yakriba. Hiyo ni katika zile tarkibu al-masjid, kama vile Ba'labak, Sibawai, Hadhara Mauta. Kwa hiyo hayo ni maneno mawili yaliyochanganywa na likafanywa neno moja. Radiyallahu anhu, Allah amuie radhi. Qala, amesema sami'tu Rasulallah, nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, rehma za Allah na amani zimfikie, yaqul, anasema hivi: ma malaa adamiyu wi'aan, ma malaa adamiyu, hakujazapo mwanadamu, wi'aa sharran, mfuko wenye shari, min batnin, kuliko tumbo. Ma malaa adamiyu wi'aa, hakujazapo mwanadamu mfuko, sharran, ulio na shari mno, min batnin, kuliko tumbo. Tumbo kulijaza chakula ni shari. Bihasabi ibni adama, yamtosha mwanadamu. Bihasabi ibni adama, yamtosha mwanadamu. Akulatun, vijichakula vichache. Akulatun, yamtosha mwanadamu akulatun, viji vyakula vichache. Yuqimna sulbahu, vitakavyosimamisha uti wake wa mgongo.
Fa in kana la mahala, ikiwa ndo hakuna namna, lazima ashibe, lazima ale sana. Fa in kana la mahala, ikiwa hamna namna, basi fathuluthun litaamihi, theluthi moja ya tumbo lake aifanye kwa ajili ya chakula. Wa thuluthun, na theluthi nyingine lisharabihi, kwa ajili ya kunywa. Wa thuluthun, na theluthi nyingine linafasihi, kwa ajili ya kupumua kwake. Sio linafsihi, ukiweka sekna itakuwa nafsi. Linafasihi, kwa ajili ya kupumua. Kwa hiyo tumbo linagawanywa sehemu tatu. Tumbo lina theluthi tatu. Theluthi moja unatia chakula, theluthi ya pili unatia maji, theluthi ya tatu kwa ajili ya kupumua. Sio theluthi zote tatu unajaza chakula na maji. Mtu unakula mpaka kupumua huwezi. Hapo unatengeza shari katika nafsi yako, kwa sababu maradhi, sehemu kubwa ya maradhi asili yake ni vyakula. Bwana, nimekula maharage yaliyoharibika naharisha. Kwa hiyo vyakula ndivyo vinatuletea matatizo makubwa katika afya. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokelewa na Imamu Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun hasan, ni hadithi ngazi yake ni hasan. Neno ukulatun bimaana luqamun, viji matonge au matonge. Luqamun ni matonge machache, ndio maana ya ukulatun ai luqamun, matonge machache. Tusimame hapo hapo ya kuanza. Wa an Abi Umamata Iyas ibn Tha'labata al-Ansari al-Harithi radiyallahu anhu.